Naam, hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch bwana ameweza kuweka video no, ilikuwa ni picha akisema ni coming soon, na ikionekana kabisa pengine ikawa ni video mpya na ameandika coming soon, na tunajua kabisa kwamba tangu atoe ngoma yake ya Mood ni kwamba sasa hivi anajiandaa kuja kutoa ngoma nyingine. Tunaona picha pale jamaa akimpiga picha na inawezekana kabisa kwamba ni video na baada ya hapo inaonekana kabisa kwamba kuna jambo ambalo litakuja kutokea, na tunaona sasa hivi muonekano wake ni tofauti kabisa. Ameweka eyelashes, lakini pia tunaona vidole kama vyote, kucha rangi tofauti, mtindo wa nywele tofauti. Tunaona kabisa kwamba amekuwa bomba kabisa. Sasa zilizo chini ya carpet ni kwamba kuna ngoma ambayo inakuja kutoka kwa Tanasha Donna Oketch, na ngoma hii inawezekana kabisa ikatoka hivi karibuni, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kwamba inaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anataka kuja kuwapa raha mashabiki zake ambao kwa namna moja ama nyingine wamemmisi, na pia tunaona kabisa kwamba amejiandaa kuja kutoa ladha nyingine bomba. Yeye sio mtu wa kiki kama wasanii wengine ambao wanaonekana kutegemea sana kiki katika mitandao ya kijamii, na tunaona kabisa kwamba yeye huwa anategemea zaidi kufanya kazi zaidi nzuri kabisa, na hizo kazi kwa namna moja ama nyingine zitamletea tija yeye mwenyewe. Sasa Team Tanasha akaandika stay alert na kuweka emoji ya fire, ikimaanisha kabisa kwamba kuwa tayari na kuwa jiandae kuja kupokea ngoma mpya. Sasa mmoja akasema I don't just click like. Mwingine kaandika kwamba as a fan I love your work. DJ AD, you can always take it over your skills. We love love to hear more from you. Cheers Tanasha. Kwamba kama shabiki napenda kazi yako DJ, huyu anaitwa DJ AD kutokea pale Tanzania. Anafanya kazi nzuri sana. Akasema unafanya siku zote unafanya kazi zako ziwe za ubunifu na au sio na uzoefu. Tunakupenda, tunapenda kusikia zaidi kutoka kwako. Safi sana Tanasha. Mwingine kaandika kwamba connecting with your fans is important. I wonder how many people you answered back since you become a celebrity. Answer them back. Guess where the limelight came from. People you don't know, they are around you. Don't ignore them. Don't ignore them. Think Tanasha as a fan. Huyu anasema hivi kwamba kujiunganisha na mashabiki zako ni kitu muhimu sana. Yani kujiunganisha na mashabiki zako, kuzungumza na mashabiki zako ni kitu kizuri sana. Akaandika, nashangaa watu wangapi umeweza kuwajibu tangu uwe msanii. Yani kuna maswali ambayo anakuwa akiulizwa katika Insta story na amekuwa hayajibu. Sasa anaulizwa kwamba ni maswali mangapi au umewauliza watu wangapi, yani how many people you answered back since you become a celebrity. Unaona inaonekana hapa kuna shida kidogo. Kuna shida kwa sababu watu wanamuuliza maswali. Kwa mfano kama juzi mimi pia nilimuuliza maswali mawili. Nilimuuliza kuhusiana na issue ya Valentine, amejipanga kutoa kitu gani, lakini pia kuhusiana na mambo tofauti tofauti, pia na mahusiano yake pamoja na Omah Lay, lakini naona hajajibu hata moja. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna tatizo. Sasa mmoja akaandika kwamba, akaendelea kuandika huyu shabiki na kuandika answer them back, kwamba wajibu, wajibu. Akaandika guess where the limelight came from. Unajua hiyo limelight inatokea wapi? Alafu akaandika people you don't know. Unaona, people you don't know, yani ni watu ambao huwafahamu. Akaandika they are all around you, wako wanakuzunguka. Yani hawa watu au sio, wanakuzunguka, usiwapuuze. Fikiria Tanasha kama shabiki. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Ili Tanasha aweze kuconnect na mashabiki inabidi awajibu maswali yao, aweze kuwasikiliza wanataka nini, lakini kingine asiwa let down, au sio? Asiwa let down. Ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba ni anazingua. Sasa kama anazingua huko, kwa namna moja ama nyingine anakuwa ana let down mashabiki. Sasa akiwa let down mashabiki, maana yake ni kwamba watu watahama, na watu wakishahama inaleta shida kidogo, na ikishaleta shida kidogo, basi mwisho wa siku inaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch career yake ni kama anabahatisha. Sasa hatakiwi kubahatisha, anatakiwa kufanya kweli, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kwamba watu wanatamani kupata ladha nzuri ya mziki kutokea kwake, kwa sababu pia hata aina yake ya muziki ni tofauti na watu wengine, au sio? Na tunaambiwa kabisa kwamba yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch kuna ngoma ambazo anataka kuja kuzitoa siku za hivi karibuni, na ngoma hizo tayari ziko ndani tayari. Kwa hiyo yeye anachotakiwa kufanya sasa hivi ni kujiconnect na mashabiki, azungumze na mashabiki, atoe kazi nzuri, asikae muda mrefu, awajibu mashabiki maswali yao. Ndio kitu ambacho kinafanyika hata kwa celebrity wengine. Kwa mfano unaona kama, kwa mfano ukiangalia kama Nandy, anaingia live, Insta live, anaongea na mashabiki, wanamuuliza maswali. Lakini pia tunaona wasanii mbalimbali kama Diamond Platnumz anaingia Insta live, watu wanajibiwa maswali yao, wengine wajibiwa, lakini at least watu wanamuona. Lakini sasa kwa Tanasha kidogo naona kama inakuwa kama ni tofauti kidogo. Inakuwa kama tofauti kidogo kwa sababu yeye pengine huaga anawapuuza. Sasa kuwapuuza mashabiki inaleta shida kidogo. Kuwapuuza mashabiki ni kitu kibaya, kwa sababu hautakiwi hata kidogo kuwapuuza mashabiki. Mashabiki ni watu muhimu sana. Ni watu muhimu sana na unatakiwa uwaheshimu kweli kweli. Sasa ndio kitu ambacho Tanasha Donna Oketch anachozingua. Kwa watu wanatamani kuona Tanasha Donna Oketch akijaribu akifanya mziki wake na akiwaburudisha mashabiki zake na akizungumza na mashabiki zake, ni kitu kizuri. Watu wanatamani kuona mtu anafanya kitu kizuri, au sio? Na kingine ni kwamba ngoma hii inawezekana itakuwa kati ya ngoma ambazo aliwahi kuzirekodi kipindi cha nyuma kidogo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo kaa tayari kupata kibao kikali kutoka kwa Tanasha Donna Oketch. Huu ni wimbo mpya kabisa na inaonekana kabisa kwamba utakuwa ni wimbo mkali kabisa, au sio? Na inaonekana kabisa kwamba anajiandaa kuja kuleta ushindani kidogo kwenye swala zima la industry ya muziki. So dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.